Moja kati ya stori kubwa kabisa nchini Kenya katika masuala ya entertainment ni kuhusiana na screenshot ambayo ilisambaa ya ANERLISA aliyekuwa mke wa Ben Pol, ambayo anaomba mchango kutoka kwa marafiki zake ili aweze kumtolea dhamana mpenzi wake. Sasa ishu yenyewe ni kwamba mpenzi wake anaitwa Josiah Kariuki ambaye ni CEO wa kampuni inaitwa Silica Booster Limited SBL. Huyu jamaa amepata msala na hii ni kutokana na kwamba anashutumiwa kusambaza mbolea ambazo ni feki, mbolea ambazo hazipaswi kusambazwa Kenya. Mei 6 alipandishwa katika mahakama ya Milimani Anti-Corruption, ambapo hii ni mahakama kwa ajili ya kukabiliana na makosa ya rushwa, akiwa na makosa 7 ikiwemo njama ya kufanya utapeli, kugushi, lakini pia kutengeneza nyaraka feki. Kwa hiyo ana makosa 7 ambayo yanamkabili, lakini yote yanahusiana na kusambaza mbolea ambazo hazipaswi kuuzwa Kenya. Amekanusha makosa yote na aliachiwa huru kutokana na kupewa dhamana. Sasa kuna hii hapa message ambayo ilisambazwa na blogger anaitwa Cyprian Nyakundi kwenye mtandao wa Twitter au X kwa sasa, ambapo ANERLISA alikuwa anaongea na marafiki zake wamsaidie kuongeza pesa kidogo ili aweze kumtolea dhamana mpenzi wake. Aliandika, "Hi ladies, trust you have all been fine. As some of you know that my fiance was targeted by his competitors on this whole fertilizer saga to try and finish his business." So anachowaambia sasa hawa rafiki zake kwamba mpenzi wake ni kama alifanyiwa figisu na wapinzani wake ambao wakamangushia jumba bovu kuhusiana na hiyo swala la mbolea. Sasa akaendelea kusema kwamba amefungwa leo kwa sababu wamemwambia atoe dhamana ambayo ni kesh milioni 1, lakini baadaye wakabadilisha wakamwambia atoe milioni 3. Kwa hiyo anasema kupitia marafiki zake amekusanya milioni 1.8. So milioni 3 ni takriban shilingi milioni 59 za Tanzania, milioni 3 ya Kenya. Kwa hiyo anasema kwamba yeye mpenzi wake kashakusanya kiasi hicho, kwa hiyo kilichobaki sasa anawaomba marafiki zake waweze kumchangia, na akawa ameweka hapa akaunti yake ya benki hiyo ili waweze kumchangia, na akasema kwamba all will be refunded once his accounts are unfrozen, kwamba zote hizi zitarudishwa hizo pesa, kwa sababu inaonekana kwamba akaunti za benki za huyu mpenzi wake zimeshikiliwa. Kwa hiyo ndio maana hiyo pesa hana kwa sasa. Akaweka msisitizo kwamba this is not gossip, I genuinely need your help and nobody knows about. Kwa hiyo akamwambia huu sio umbea na omba kabisa mnisaidie, na hakuna mtu ambaye anafahamu. Kwa hiyo hiyo imesambaa na watu wakawa wanashangaa kwamba okay, so ANERLISA inakuwaje na utajiri wote huo? Ye mwenyewe anatuoneshaga magari, lakini mama yake pia ni tajiri, unajua eh? Kwa nini anaomba pesa? Sasa Vera Sidika aliulizwa swali hilo kwenye maswali na majibu Alhamisi hii. Kuna mtu akamuuliza, "Do you think it was right for friends to expose boyfriend fundraising story, thoughts?" Kwamba unadhani ilikuwa ni sahihi kwa marafiki wa ANERLISA kuscreenshot na kusambaza hili, kwa sababu inavyoonekana ni katika hilo group ambalo ANERLISA alishare, kuna rafiki ambaye alivujisha hii. So unaona sasa marafiki hawa, usiamini sana kila marafiki. Hivi ndivyo ambavyo wamemfanyia ANERLISA na hiyo story imekuwa exposed. Vera akawa amejibu, "They did a girl dirty, but I think if you got a rich guy, he shouldn't put up for embarrassment like that." Kwamba wamemfanyia vibaya, na anasema anahisi kwamba kama umepata mwanaume tajiri, basi hatakiwi kumweka ANERLISA katika fedheha kama hiyo. Sasa unajua kama ambavyo ANERLISA mwenyewe amesema katika hiyo screenshot ni kwamba huyu jamaa kweli ni tajiri, lakini ndio hivyo akaunti zake zimeshikiliwa kutokana na hii saga. Kwa hiyo ndio hivyo, hamna namna nyingine zaidi ya kutumia marafiki kwa ajili ya kukusanya hiyo bail ili mambo yaende. Lakini ndio hivyo, anasema sio vizuri hiki ambacho amemfanyia. Katika hii video sasa pia Vera anasema kwamba ni bora angekuwa anakusanya pesa kwa ajili ya tatizo ambalo limempata yeye mwenyewe, sio bwana yake, kwamba anahisi kama sio kitu kizuri. Hebu msikilize Vera Sidika akiongea kwamba anaona hii kitu kama haijakaa sawa.
Hey guys, good morning. So let me tell you something, okay? It's really not cool for friends to expose the fact that you're fundraising for your guy, but baby, let me be honest.
Why would you fundraise for a guy that looks like he has money? What he should be saying is, "Babe, could you please go see my lawyer, get 3 million from him and bail me out?" Because why? Hata afadhali ingekuwa ni mtu unajua hana kakitus. But why? And why do you need to ask your friends to do that? I feel like your friends would fundraise for you, but fundraising for your guy? That's nasty work.
Get in the know, come on and get